Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maelfu ya watu watakiwa kuondoka katika majumba yao nchini Marekani kuepuka tufani hili kubwa linalojongea katika majimbo matatu. Muungano wa Ulaya nao wajiunga na wimbi la kusaka ushirikiano na Afrika kufuata nyayo za China na Marekani.
Kitinye boiboiyet kitinye.
Tutakutana na wanawake hawa ambao wanataka kufanya mapinduzi makubwa katika sheria za umiliki ardhi nchini Kenya kwa kutumia kinywaji tu.
Maisha ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa hana hata sendi. Peni unafanya kazi ya kahawa, mzee anaweka kwa mfuko yake, huyu utajua ameshika pesa ama bado.
Na katika habari za michezo usiku huu, Weah arejea. Rais wa Liberia shuka uwanjani kusakata kabumbu na kukumbushia enzi zake. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Tufani kubwa kabisa katika miaka karibu 30 kuyatishia majimbo ya Carolina kwenye pwani ya mashariki ya Marekani linatarajiwa kuongezeka katika muda wa saa chache tu zijazo. Maafisa wa serikali wanasema kuwa tufani Florence lilikuwa na upepo unaovuma kwa zaidi ya kilomita 200 kwa saa, linaleta hatari kwa maisha ya watu wakati litakapoanguka ardhini siku ya Alhamis. Watu wametakiwa kuondoka kwa lazima katika makazi yao, baadhi katika sehemu za Carolina ya Kusini, Carolina ya Kaskazini na vile vile Virginia. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Linakwenda taratibu, lakini linaweza kusababisha vifo. Tufani hili kubwa linaelekea pwani mashariki ya Marekani, lina upana wa zaidi ya kilomita 800 na linaelekea litafika ardhini siku ya Alhamis. Majimbo matatu yaliyoko katika njia ambayo tufani hili linapitia, Carolina ya Kaskazini na ya Kusini na Virginia, hazijawahi kukumbwa na tufani kubwa kiasi hiki katika vizazi.
This storm is a monster.
Tufani hili ni dubwana kubwa mno. Ni kubwa na lina dhoruba kali. Ni tofani linalotisha maisha ya watu. Ni tofani la kihistoria.
Wakiitikia tahadhari zilizotolewa, mamia kwa maelfu ya watu wameondoka wakijaribu kuepuka maeneo ya hatari. Wengine wameamua kubakia tu huku wakinunua vyakula vya lazima na kuzikinga biashara zao.
Tumeishi hapa kwa miaka 6, sijawahi kuona tufani kubwa lenye nguvu kama hili. Kwa hiyo unafahamu, usalama kwanza. Tunajaribu tu kutayarisha nyumba kwa kadiri tuwezavyo sasa hivi.
Rais Trump ameahidi kutumia gharama zozote zile kwa mujibu wa serikali.
Kiasi chochote kile cha fedha kadiri kitakavyokuwa tutatoa, lakini tayari tumekwisha jipanga. Tunacho chakula cha siku kadhaa, tuna vifaa vya dharura na majenereta kwa siku nyingi. Lazima tutakuwa katika hali nzuri.
Hii ni hali shwari kabla ya kutokea dhoruba, lakini maafisa wa serikali wanasema wanajitayarisha kupambana na maafa ambayo husababisha uharibifu mkubwa unaoenea sehemu nyingi na ambao hupoteza maisha ya watu. Chama Omari Matata, BBC.
Na maelfu ya watu wanaondoka huko Carolina. Na sasa tuende moja kwa moja kwake Linda Mhando, profesa. Yeye ni mkazi wa Carolina ya Kaskazini. Yuko tufani linatua huko. Profesa, wewe mbona hujaondoka?
Anipo, nimejizatiti tu, nipo lakini tupo tunaendelea.
Kwa hiyo kuna watu ambao wametakiwa kuondoka na kuna watu ambao wamesalia kama wewe.
Ndio, kuna watu, kuna sehemu ambazo zina maafa, kwa hiyo wao wameshauriwa kuondoka, hususan watu walio pembezoni mwa visiwani huko karibu na maji maji wameshauriwa kuondoka.
Na wanavyoambiwa kuondoka, maanake wametakiwa kuondoka kwa nguvu, wameambiwa waende wapi? Wanapelekwa wapi?
Wanapelekwa kwenye wanaita shelters, kwenye sehemu ambazo hazitakumbwa na hayo maafa, kwa hiyo ni sehemu salama.
Zimetengwa kabisa kwa ajili yao. Kwa hiyo ni sehemu ambazo ni salama. Wengine ambao wamekataa kuondoka, kwa mfano kulikuwa na kisiwa kimoja huko kinaitwa Cape Fear, wao waliambiwa waondoke na kuna nani mbili feri mbili zitakuja kuwachukua kuwaondoa, na ambao hawataki kuondoka basi maafisa wanajaribu kuwapata ndugu zao ili wachukue majina yao in case kutakuwa na maafa.
Profesa, nakuona uko ndani ya gari sasa hivi unakwenda dukani labda kununua mahitaji kwa sababu mmeshaanza kuhisi ule upepo na mvua labda?
Tuliambiwa tujitahidi kutafuta vyakula na vitu kama hivyo, lakini shuleni nilikuwa nafikiria nitaweza kufanya kazi zangu shuleni, lakini wametutoa huko, wamesema kwamba tuondoke. Kwa hiyo niko kwenye tunajaribu kuondoka.
Okay, poleni sana basi, naenda kajihifadhi kabla upepo hauja kusumbua kidogo. Asante sana Profesa Linda Mhando akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Carolina ya Kaskazini, North Carolina nchini Marekani, ambapo tufani Florence linatishia kutua huko. Maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam, na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kanisa Katoliki nchini Ujerumani limesema limeaibika baada ya ripoti kufichuliwa ya uchunguzi ulioweka wazi vitendo vya unyanyasaji wa kingono uliofanywa na makasisi wake. Uchunguzi huo ulioagizwa na kanisa umeonyesha namna zaidi ya watoto 3,600 walivyofanyiwa ukatili huo na karibu makasisi 1,700 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amejiteua mwenyewe kuwa mwenyekiti wa mfuko wa fedha wenye thamani inayokadiriwa kuwa ni zaidi ya dola bilioni 15. Pia amemteua mkwe wake ambaye tayari ni waziri wa fedha wa taifa hilo kuwa makamu mwenyekiti wa mfuko huo. Raia wa Ghana wameendelea kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu Kofi Annan kabla ya mazishi yake kufanyika kesho. Mwili wa katibu huyo mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa upo katika jumba la kimataifa la mikutano mjini Accra. Viongozi mbalimbali mashuhuri ambao wamewasili kutoa heshima zao ni pamoja na waziri mkuu wa zamani wa Norway Gro Harlem Brundtland na mke wa zamani wa rais wa Afrika Kusini Graca Machel. Rais wa Tume ya Muungano wa Ulaya Jean-Claude Juncker amependekeza kuundwa kwa ushirikiano mpya na Afrika ili kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na kuongeza uwekezaji pamoja na ajira. Katika hotuba yake ya mwaka kuhusu hali ya muungano huo, Juncker anasema mpango huo unaweza kusaidia kutengeneza ajira mpaka milioni 10 barani Afrika katika miaka 5 tu ijayo. Katika siku za hivi karibuni, mataifa ya Ulaya yamekuwa yakipokezana kwenda barani Afrika kutafuta fursa mpya za kibiashara na vile vile uchumi. Hebu tuangalie kwa ufupi kile Juncker alichopendekeza. Anataka kuwepo na makubaliano ya biashara huru kati ya bara la Ulaya na bara la Afrika. Muungano wa Ulaya anasema utoe fursa zaidi kwa Waafrika ili waweze kuongeza ujuzi, kwa mfano kuja kusoma katika vyuo vikuu vya Ulaya. Pia muungano wa Ulaya uongeze msaada kwa nchi za Afrika zenye mageuzi kuimarisha mazingira ya kibiashara na ziongeze msaada wa kifedha. Vile vile Umoja wa Ulaya unapendekeza kutoa jumla ya bilioni 40, euro bilioni 40 za msaada katika miaka 7 ijayo kuanzia mwaka 2021, ikilenga kusaidia uchumi na pengine kuzuia Waafrika wanaohamia Ulaya kutafuta maisha bora. Naam, twende katika studio zetu za Dar es Salaam tuzungumze na Profesa Ibrahim Lipumba ambaye ni mchumi na ni mchambuzi wa masuala ya biashara. Profesa Lipumba naona amepotea kidogo kwa muda. Profesa Lipumba, kama unanisikia, naambiwa bado upo. Ulaya inazinduka sasa hivi wakati kuna karibia kukucha.
Tumekuwa na mahusiano na Ulaya ya ACP, nchi za Afrika, Caribbean na Pacific, lakini mahusiano hayo yamekuwa na masharti magumu ya kutaka kuwa na biashara huru, na sisi ni nchi ambazo zinazoendelea, tunahitaji kuwa na mikakati ya uchumi ambayo inazingatia hali halisi ya maendeleo yetu.
Na Wachina wamekuwa wanakuja na wao hawana masharti makubwa na masharti magumu katika mahusiano ya kiuchumi na kibiashara.
Nadhani katika kipindi cha wiki kadhaa tumezungumzia swala hili kwa kina kabisa. Tumeona Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta akikutana na Rais Donald Trump wa Marekani, wakazungumzia ushirikiano huo. Tumemwona Theresa May akija Afrika, akizunguka bara zima la Afrika akitafuta ushirikiano. Mkutano China imeita Afrika yote ikaenda kwenye mkutano hivi karibuni tu. Afrika sasa, dunia nzima inataka kuja kuwekeza Afrika. Sisi wa Afrika tunatumia vipi fursa hii kuhakikisha kwamba tunafaidika?
Kwa kweli lazima sisi wenyewe tujipange katika kuweza kuhakikisha kwamba fedha inayopatikana, uwekezaji unaopatikana unakuwa na faida kwa wananchi wa nchi zetu za Afrika. Kuna nchi ambazo zimefanya vizuri, kwa mfano Ethiopia imekuwa inafanya vizuri katika mahusiano yake na nchi za nje, imeweza kujenga reli kutoka Djibouti mpaka Addis Ababa, imeleta uwekezaji mkubwa wa kutoka China katika viwanda, na uchumi wa Ethiopia umekuwa unakuwa kwa wastani wa 10% kwa miaka 10 iliyopita. Lakini inatubidi sisi sote tujipange vizuri ili tuweze kufaidika na uwekezaji unaotoka nje. Lakini Marekani haitutakii mema.
Tuna uwezo wa kuchagua nani tufanye naye biashara na tuchague mtu mmoja. Tunao Ulaya na wao wameingia, au tunaweza kuamua kwamba tutafanya kazi na biashara na mataifa yote hayo.
Uteuzi wetu lazima iwe ni kufanya biashara na nchi zote hizo ziweze kushindana, na sisi tuweke mbele ni ushirikiano gani unaotupa maslahi makubwa zaidi. Wanaposhindana wao inakuwa ni ina manufaa kwetu, tunaweza na sisi tukaweka masharti ya ushirikiano. Panapokuwa hamna ushindani basi wao ndio wanaweza wakaamru mambo gani ya kuweza na ushirikiano wetu uwe na masharti gani. Ushindani wao ni nafuu kwa nchi za Kiafrika.
Na sisi pia tunatakiwa tujiangalie wenyewe. Afrika wamesema kwamba wana mpango wa kuunda eneo huru la biashara, kufungua mipaka. Tuko tayari kweli sisi wenyewe kuungana kabla ya kukaribisha mataifa haya makubwa?
Kuungana kutachukua muda mrefu. Kwa hiyo kwa hivi sasa inabidi kila nchi iweze kujiwekea taratibu nzuri za kuweza kuwa na ushirikiano, na vile vile katika nchi ambazo kwa mfano tuna jumuiya ya Afrika Mashariki au jumuiya ya SADC, tuweze kuweka taratibu na kuratibu mambo yetu ili ushirikiano wetu uweze kuwa na manufaa, na vile vile tuwe na waangalifu, kwa sababu uwekezaji mwingine unakuja kuchota tu rasilimali, na wakati mwingine unaweza kupewa masharti ambayo kwa kweli wewe unapoteza badala ya kunufaika. Kwa hiyo sisi wenyewe kushirikiana na kujua kwamba tunashirikianaje na hizi nchi za nje.
Profesa Ibrahim Lipumba, shukran sana kwa kuzungumza nasi na kutupa mawazo yako hayo kuhusiana na masuala ya uwekezaji na biashara. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: tufani kubwa kuwahi kutokea kwa karibu miongo mitatu linatishia kuyakumba majimbo matatu nchini Marekani. Wakazi wa majimbo hayo wametakiwa kuondoka mara moja. Muungano wa Ulaya unapendekeza kuanzishwa kwa ushirikiano mpya na Afrika. Rais wa muungano huo Jean-Claude Juncker ametoa wito wa ushirikiano huo akisema unaweza kusaidia kubuni ajira hadi milioni 10 barani Afrika. Na wanawake nchini Morocco wamepata msukumo mpya kutokana na kuanzishwa kwa sheria mpya ambayo inatia hatiani udhalilishaji wa kingono na usumbufu wa aina yoyote ile. Sheria ilikuwa ikisubiriwa kwa miaka mingi, na katika miaka hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la usumbufu dhidi ya wanawake. Watakaokutwa na hatia hiyo watakabiliwa na kifungo cha kuanzia mwezi mmoja hadi miaka 5 na kutozwa faini kati ya dola 200 hadi 1000. Saluma Kasim ana taarifa hiyo.
Samira ni mwanaharakati wa Moroko. Kwa miaka mingi sana amekuwa akifanya kampeni ya kutaka kuweko na sheria itakayotia hatiani wale wanaotumia nguvu dhidi ya wanawake. Hatimaye juhudi yake imezaa matunda.
Hatutakomea hapa. Sheria hii ni hazina, lakini ina mapungufu ambayo lazima tuyashughulikie.
Sheria mpya ya jinai inatia hatiani ndoa za lazima, usumbufu kwa njia ya mtandao, Udhalilishaji hadharani. Inaongeza adhabu kwa baadhi ya vitendo vya uonevu katika familia. Nukuu ya sheria inasema, mtu yoyote anayemsumbua mwenzake hadharani au pahala popote kwa vitendo, maneno au ishara zinazoashiria ngono. Mapungufu yaliyokuweko ni pamoja na kushindwa utumiaji nguvu majumbani na kuelezea wazi kuhusu ubakaji katika ndoa.
Hatuna hata vitu vinavyofaa kutekeleza sheria hii. Kwa upande wa utumiaji nguvu katika ndoa, itakuwa vigumu sana kuthibitisha, na wala hatuna mahala pa kuwapeleka waathiriwa.
Utumiaji nguvu dhidi ya wanawake hasa katika maeneo ya hadharani imekuwa ni gumzo kubwa nchini Moroko baada ya mitandao kijamii na makundi ya kutetea haki za binadamu kuelezea matukio ya kutisha ya usumbufu wa kingono.
Hakuna sheria iliyokamilika. Utekelezaji wake utategemea jinsi polisi na vyombo vya sheria vitakavyoshughulikia. Ni kawaida kutakuwa na mapengo, lakini yatarekebishwa siku za usoni.
Mitaani watu wamekuwa wakizungumzia sana suala kuhusu kuwatia hatiani wale wanaofanya usumbufu wa kingono katika maeneo ya umma.
Naipinga sheria hii kwa sababu sasa ni wanawake ndio watakaowasumbua wanaume, na wanawake wengi wanapenda kusumbuliwa, lakini halafu tena wanakwenda kulalamika.
Sheria hii mpya ni hatua muhimu sana, lakini wakosoaji hapa wanafikiria ni jinsi gani itasaidia kuleta mabadiliko kwa wanawake wa nchini Moroko. Wanasema jambo muhimu ni kuelimisha watu. Suluma Kasim, BBC.
Nam, licha ya sheria mbalimbali kupitishwa nchini Kenya hivi majuzi, wanawake wengi bado hawapati haki kamili katika umiliki mali na ardhi. Mara nyingi umiliki wao wa mali hutegemea uhusiano na waume zao, baba zao au kaka zao wanaomiliki ardhi. Haya huwazuia wanawake kuendelea kiuchumi. Lakini licha ya changamoto hizi, kundi moja la wanawake mjini Kericho nchini Kenya limeanza kutayarisha kahawa ya hali ya juu kutoka katika mashamba na ya kuazima kutoka kwa waume zao. Mesa Juma anatuarifu zaidi.
Tinye boiboiyet kitinye.
Shughuli ya kukuza mimea hii mara nyingi inafanywa na wanawake, lakini cha kustaajabisha, hawana hatimiliki ya shamba wanazopanda mimea hii wala kupata faida kutoka kwa mavuno.
Kitinye moet.
Kulingana na mila na desturi za jamii yao, wanawake hawaruhusiwi kumiliki ardhi. Kaunti ya Kericho, eneo la bonde la Ufa nchini Kenya, ni mojawapo ya maeneo ambayo huzalisha chai na kahawa nyingi zaidi. Maelfu ya eka katika eneo hili imehifadhiwa kwa ajili ya kukuza kahawa na majani chai.
Tumeona mabadiliko makubwa.
Katika kijiji anakoishi Samson, taswira inabadilika. Kuna mradi wa kuhakikisha kwamba kina mama wanapewa nafasi ya kufaidika kwa mavuno ya mikahawa 50 kati ya ile ambayo inamilikiwa na waume wao.
Watu wetu wanaamini kwamba huwezi kupatiana mali yako kama ungali uhai. Ilikuwa kazi na nilianzisha mwenyewe kwa kupatia bibi yangu miche 400 ya kahawa na wengine wakafuata mpaka mahali tuko siku ya leo. Kitu kama mabadiliko makubwa ni kwamba mazao kwa miti iliongezeka karibu sasa mara mbili. Hiyo ndio furaha yangu.
Lengo la mradi huu ni kukabiliana na ugomvi na kuvunjika kwa familia kutokana na kutowajibika kwa wanaume licha ya kupata faida kubwa kutoka kwa mavuno. Grace Maritim ana watoto 11 na alibahatika kunufaika na mradi huu. Alipata faida ya dola 74 alipovuna kwa mara ya kwanza.
Maisha ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa hana hata sendi. Peni unafanya kazi ya kahawa, mzee anaweka kwa mfuko yake, hata kuvaa ilikuwa shida, hata kukunywa chai ya sukari ilikuwa shida. Sasa maisha akakuja, nikapata pesa, hata nami nikavaa nguo ile ya maridadi pamoja na nywele, nikashuka viatu ndio hiyo.
Grace na wanawake wengine 300 katika kijiji hiki wameungana na kubuni mfumo wa kuwekeza. Mazao pia yameongezeka tangu wanawake wapewe majukumu. Kila msimu wa mavuno wanavuna kahawa na kuipeleka kwenye kiwanda cha uzalishaji. Wanatayarisha kahawa kivyao bila wanaume. Baada ya miaka 3 ya kufanya kazi kwa bidii wakitumia rasilimali kidogo tu, wanawake hawa wameweza kuzalisha kahawa ya kiwango cha kimataifa ambayo kwa sasa inauzwa humu nchini. Mercy Juma, BBC, Kericho.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, na sasa ni habari za michezo. Rais wa Liberia amecheza mechi yake ya kirafiki ya kimataifa. Amecheza mechi ya kirafiki ya kimataifa. Rais huyu mwenye umri wa miaka 51 ameichezea nchi yake jana. Bado kiwango anacho. George Weah ambaye ni mchezaji wa kwanza kutoka Afrika kushinda tuzo ya FIFA ya mchezaji bora duniani alicheza kwa dakika 79 dhidi ya Nigeria mjini Monrovia. Walipoteza mchezo huo 2-1. Liberia iliandaa mchezo huu ili kustaafisha jazi nambari 14 aliyokuwa akivaa Weah wakati wa enzi zake za kusakata gozi. Weah aliyewahi kuwa mshambuliaji wa AC Milan aliapishwa kwa rais mwezi Januari. Alipigiwa makofi na uwanja mzima wakati alipotoka uwanjani. Katika riadha, bingwa wa Olimpiki wa mbio za marathon kutoka Kenya Eliud Kipchoge anaelekea mjini Berlin nchini Ujerumani kwa ajili ya mbio za marathon za Berlin. Kipchoge mwenye umri wa miaka 33 ana matumaini ya kufanya mambo makubwa kwa mara nyingine tena. Kipchoge anatazamwa kama mmoja wa wanariadha wa marathon bora kabisa katika enzi hii ya kisasa. Kipchoge ameshinda karibu kila mbio kubwa za marathon duniani. Kitu kimoja tu ambacho amekikosa ni kuvunja rekodi ya dunia, na bila shaka tutakuwa tukifuatilia kwa karibu kuona kama atafanya hivyo mjini Berlin. Rekodi hiyo ya dunia inashikiliwa na si mwingine bali huyu hapa Dennis Kimetto, naye kutoka Kenya. Tukirejea katika soka tena, ingawa si uwanjani bali mahakamani, nahodha huyu wa timu ya taifa ya Ufaransa iliyonyakua kombe la dunia mwaka huu amekiri kosa la unywaji pombe na kuendesha gari. Hii ni baada ya kukamatwa na polisi hapa London. Kipa huyu ambaye anaichezea klabu ya Tottenham alishtakiwa baada ya kusimamishwa na polisi katika barabara moja si mbali sana kutoka hapa alfajiri ya Agosti 24. Amekiri makosa yake hii leo baada ya kufikishwa mahakamani. Amepigwa faini ya pauni 50,000 na kufungiwa kuendesha gari kwa miezi 20. Hiyo ni mwaka mmoja na miezi 8. Polisi wanasema walikuta matapishi ndani ya gari na walilazimika kumsaidia kutoka ndani ya gari yake kifahari ya Porsche. Wakati huo huo, klabu ya soka ya Sunderland ya hapa Uingereza imefuta mkataba wa beki huyu Papy Djilobodji kutokana na kurejea kambini akiwa amechelewa, pia kutokuwa na kiwango. Mchezaji huyu wa kimataifa wa Senegal aliyenunuliwa kutoka Chelsea kwa pauni milioni 8 miaka miwili iliyopita aliomba kuondoka Sunderland mwezi wa 6. Mkataba wake ulikuwa umalizike mwaka 2020. Mwisho wa habari za michezo namna. Sasa tuangalie ujumbe wako ambao umetuandalia, umetuandikia kuhusiana na ile sheria ya nchini Morocco ya wanawake kunyanyaswa. Mbaga Karim, shukran sana Mbaga. Mambo vipi? Ujumbe wako unasemaje hapa? Unasema sheria hiyo hapa nzuri sana kama inafuatwa na itapunguza kudhalilishwa kwa wanawake. Ujumbe mwingine ambao tumepata ni kutaka kwake Bitungwa Junior, unasema adhabu hiyo haitoshi, unasema iongezwe. Na Philbert Jonathan, wewe unasema ni sheria hiyo yenye mashiko na wanawake unasema wajithamini. Shukrani sana kwa ujumbe wako huo ambao umetutumia katika ukurasa wetu wa Facebook. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata pia kwenye tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo habari vipindi vyetu vya radio unapata hapo Amka na BBC, Dira pamoja na matangazo ya Dira TV yanapatikana katika tovuti yetu hiyo, bila kusahau habari za michezo. Namna hatimaye tumeona wanyama wenye vipaji mbalimbali, na sasa na kukutanisha na huyu. Tizama. Huyu ni kunguru. Kwa mujibu wa mmiliki wake, anasema kunguru huyu anazungumza lugha inayozungumzwa nchini Iceland. Mara ya kwanza alipomsikia alidhani ni mwanaye. Kunguru huyu hawezi kuruka, lakini akianza kuzungumza huwa hamalizi. Anazungumza kama chiriku. Kutana kunguru huyo kule kwetu na anazungumza, utafikiri katumwa. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema.